Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Mamlaka nchini Tanzania imeipatia kampuni ya uwekezaji na maendeleo ya Saudi Arabia SADC haki ya upataji na ununuzi wa bandari ya Bagamoyo nchini Tanzania, kwa mujibu wa shirika la habari la Saudia liliripoti likimnukuu mwenyekiti wa shirika la vyama vya wafanyabiashara wa Saudia Hassan Al Huwaiz. Uidhinishaji huo ni sehemu ya mradi wa East Gateway wa kampuni hiyo ya Saudi Arabia ya SADC unaolenga kanda ya Afrika Mashariki. Mpango huo utaimarisha nafasi ya Saudi Arabia kama kichocheo kikuu cha maendeleo ya uchumi wa kimataifa, kuvutia uwekezaji mkubwa wa kigeni haswa barani Afrika na kuimarisha uwezo wake wa vifaa vya kusafirisha bidhaa za Saudi Arabia ulimwenguni kote. Katika kongamano la biashara la Saudia na Tanzania likiungwa mkono na Baraza la Wawakilishi la Saudia, ufalme huo ulichukua hatua ya kimkakati ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na Zanzibar na kutafuta fursa mpya za uwekezaji katika eneo hilo, ikiwa ni sehemu ya mpango wake mpana wa kujitanua katika masoko ya Afrika. Bandari ya Bagamoyo ina thamani kubwa ya kimkakati kwa Saudi Arabia, ikitumika kama lango kuu la vifaa vya Afrika Mashariki. Pia itarahisisha biashara kwa Tanzania na nchi jirani na kuwa kitovu kikuu cha kusafirisha malighafi na maliasili za Afrika kimataifa na kuagiza bidhaa barani Afrika. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe cha neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.